Baada ya wiki ijayo ndoa imevunjika. Anao mwezi huu, mwezi ujao ndoa hakuna. Sababu nimerudi nyumbani hajapika, alienda kwa shoga yake, sababu hajafua, sababu hajaosha vyombo, sababu usafi hajafanya. Maanake sasa hivi pamekuwa na ndoa nyingi, watu wanaoa mama ntilie, mtu anaoa house girl nyumbani kwa ajili ya kumfanyia usafi na kumfulia. Hii imekaaje? Kwa nini ndoa hizi zimekuwa nyingi sasa hivi na vijana hawadumu kwenye ndoa?
Kwanza, tatizo kubwa la ndoa nyingi kuvunjika yako mengi,
Ni sahihi.
lakini msingi mkuu wa ndoa kuvunjika ni mambo makubwa mawili ama matatu.
Hapo ndo nataka tujue ili tupate elimu.
Jambo la kwanza kabisa, elimu ndogo alionayo kiongozi wa kuiongoza ndoa,
Sawa sawa. Maana tunazungumzia mwanamume.
mwanamume.
Sawa sawa.
Vijana wengi hawana elimu ya ndoa, na bahati mbaya sana vijana wanapotaka kwenda kufunga ndoa, elimu inatolewa kwa binti, kicheni pati, kicheni mada, kicheni dawa.
Ya ndoa.
Yaani wabinti ndo anafundishwa namna ya kwenda kuishi na mwanamme,
Namna ya kwenda kuishi na mwanaume. Lakini mwanaume afundishwe namna ya kwenda kuishi.
kuishi na mwanamke. Lakini msimamizi wa ndoa kwenye ndoa ni mwanamume.
Ndio.
Yaani kwenye ndoa steering ni mwanamme, mwanamke ni adui. Kama filamu, steering mwanamme, mwanamke adui.
Mwanamke ni adui.
Sasa steering anakufa, picha itaendelea?
Haiwezi kuendelea.
Si nimeeleweka sawa sawa? Steering anakufa, adui anabaki, hamna picha tena hapo.
Hamna picha hapo.
Na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, vijana hawana elimu ya ndoa.
Naam.
Yaani vijana wengi hawana elimu ya kutosha ya kuiendesha ndoa.
Ndoa.
Hawajui lipi haki yake, lipi haki ya mke.
Ndio. Ndio.
Kwa kuto kujua hilo, mwanamume anaiendesha ndoa anavyomuona babake na mamake, kakake na shemeji yake, mjombake na shangazi yake wanavyoishi, na yeye anahisi kwamba hivyo ndivyo ndoa inavyotakiwa kuishi. Mwisho wa siku ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu elimu ya kutosha ya ndoa inakuwa haipo. Wanawake wengi wanavumilia sana kwenye maisha ya ndoa kwa ubabe na nguvu unaotumiwa na wanamume katika kuziendesha ndoa bila ya busara, hekima wala elimu ya kuiendesha ndoa.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa mfano katika sheria ya Kiislamu, nazungumzia ndoa ya Kiislamu,
Hapo ndio.
yako mambo sio lazima mwanamke kuyafanya. Tusio wabebe wanaume, tukubaliane tu, ili ndio ukweli.
Ndio.
Sio wewe unanunua majinzi kwa sababu una dobi nyumbani wa kufua. Kufua nguo sio kazi ya mwanamke.
Ndio.
Kupika sio kazi ya lazima ya mwanamke.
Sahihi.
Kuosha vyombo sio kazi ya lazima ya mwanamke.
Sahihi.
Kufagia nyumba sio kazi ya lazima ya mwanamke.
Sawa sawa.
Hizo ni kazi unatakiwa kuweka mfanyakazi. Akifanya afanye kukusaidia, alipwe thawabu. Otherwise huna uwezo wa kuweka mfanyakazi.
Mfanya kazi.
Akizifanya analipwa thawabu kwa sababu kakufanyia ihsani, lakini isiwe lazima. Sasa wewe ambaye unamwacha mwanamke kwa sababu akufua jinsi, wewe umekosea. Wewe hujafuata Uislamu, wewe hujafuata dini, wewe umefanya vitu kwa akili yako.
Ndio.
Wewe unayemwacha mwanamke kwa sababu kapika chakula kibichi na kumpiga vibao, kwa nini kapika chakula kibichi, wewe umekosea, kwa sababu hiyo sio jukumu lake. Ukitaka kupika, mtafute mpishi anayejua akupikie. Yeye pia anatakiwa apikiwe, kwa sababu wakati wewe unamlazimisha mwanamke asubuhi kaamka mapema, kaosha vyombo, kafagia nyumba, kaosha watoto, kapika chakula cha mchana, kapika chakula cha jioni, sijui kafanyaje fanyaje. Saa 3 usiku kamaliza kupika, mmekula, wewe uko chumbani unataka akuhudumie tena, umepanga leo nitampeleka kilomita 3.
Unamsubiri.
Si nimeeleweka?
Umeeleweka.
Yaani mara ya kwanza dakika 45, mara ya pili dakika 45, mara ya tatu dakika 45. Umesahau kwamba wewe ulifanya kazi tangu asubuhi.
Sasa Mwenyezi Mungu ndo maana akayafanya haya kwake sio lazima. Haya kupika, kufua, kuosha, kufagia, si kufanyaje, yamekuwa sio lazima kwa sababu analo jukumu la lazima ambalo akilishindwa anapata dhambi.
Sawa sawa.
Yaani ikifika usiku ukimwambia nataka kukesha, akomae na wewe mpaka kieleweke.
Ndo kazi yake.
Hiyo ndio jukumu lilomleta, kwa sababu uko kwao vyote hivi alikuwa anavipata, anachokikosa kwao kimoja tu ndio hicho haki yake.
Leo mleta ambacho amekifuata kwako.
Sasa hicho ndo wajibu, na hii sio tu kwa wanamume wanaotaka hivyo kwa wake zao ambao wanafanya kazi nyingi, hata wanamume wasiojua haki ya tendo la ndoa pia ni shida. Unajua kuna wanamume wanaishi na wake zao hawajali tendo la ndoa, hawakidhi haja za wenzao katika tendo hilo, nalo ni tatizo, kwa sababu mwanamke furaha yake kuliko chochote ni haki yake ya ndoa.
Tatizo.
Hakufuata kwako nyumba, hakufuata kwako TV, hakufuata kwako nguo nzuri, hakufuata kwako gari zuri, kafuata kwako haki ya tendo la ndoa na lifanyike kikamilifu.
Moja ndio jana.
So nafika umgusagusa tu, nimechoka nalala, kesho tutaenda kazini.
Kama hali ni hiyo, basi pangeni ratiba,
Sawa sawa.
kwa sababu tendo la ndoa huwezi kufanya kila siku, pia kiafya sio salama kwa mwanamume.
Sawa sawa.
Pangeni siku, kama ni wiki mara tatu, basi ziwe tatu za kutosha. Wewe tuliza kichwa chako na yeye atulize kichwa chake. Wewe ondoa stresi zako na yeye aondoe stresi zake. Wewe rudi mapema na yeye arudi mapema. Na asubuhi unamuandaa mwenzio kabla ya muda wa jioni. Watu wengi hawajui. Watu wengi wanajua tendo la ndoa linaenda kufanyika usiku wakati wamerudi. Tendo la ndoa linaandaliwa asubuhi. Yaani wakati unatoka unampiga challenge mwenzako, ambia yani leo jiandae kufanya masiala leo na kupiga knockout. Yaani afike mara ajue kwamba leo kuna mechi Simba na Yanga. Nani asiyependa dabi?
Watu wanapenda dabi.
Nani asiyependa dabi?
Hao watu wanapenda dabi.
Dabi si inasubiriwaga na hakuna anayelala kusubiri dabi hata kama ni saa 8 usiku.
Na hakuna anayelala.
Hayo maandalizi yanatakiwa. Na ukiwa kazini, kila mmoja apate muda wa kumtumia kibonzo mwenzake cha kustimulate brain kwamba leo kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo mle mapema, mpumzike mapema na mstop wageni wasiokuwa na sababu, otherwise kuna dharura ya msiba, mgonjwa na kadhalika.
Sawa sawa.
Na ifike mahali kila mmoja aseme angalau nimetosheka. Hiyo ndo msingi wa tendo la ndoa na ndo msingi wa kuijenga ndoa. Sasa sababu ya kwanza inayopelekea wanawake, vijana wengi sasa hivi kuvunjika ndoa ni kutokuwa na elimu ya kutosha ya ndoa. Sababu ya pili ni vijana kutokujua mwanamume anahitaji nini na mwanamke anahitaji nini. Unajua tofauti yetu wanawake na wanamume iko hapa. Mwanamke anapenda kupendwa na mwanamke anahitaji sana kupendwa na kumjali. Mwanamke huwa anapenda sana umpende na umjali. Mwanamke anapenda sana, mwanamume anapenda sana umpende na umwamini.
Na muamini.
Si nimeeleweka sasa?
Hapo umeeleweka.
Mwanamume anapenda pendo na uaminifu. Mwanamke anapenda pendo na kukujali.
Na umjali.
Sasa hiyo tofauti kubwa. Kwa kutokujua wengi hilo imepelekea wanamume wengi na wanawake wengi katika mahusiano na ndoa kutokuelewana. Mwisho wa siku inasababishwa, inaitwa kwamba wao watu wivu uliwavunjia ndoa, kumbe kutokujua huyu anahitaji nini na huyu anahitaji nini. Unaona?
Ametengeneza roboti.
Na?
Yes, ndio nilikuwa nasema Tanzania tumetengeneza roboti wa kike.
Walizindua leo.
Tanzania tumetengeneza roboti wa kike.
Anafanya kazi gani?
Inaitwa Unity bungeni pale linasalimia.
Daktari. Daktari ni dokta, kazi yake kutibu.
Aha.
Kwa hapo kumalizia Dr. Sulle kwamba
Kwa hiyo mwanamume na mwanamke tofauti yao hapo, mwanamke anahitaji kupendwa na kumjali, mwanamume anahitaji kumheshimu, kumwamini, kumpenda na kumwamini na kumheshimu.
Na
Sasa wanawake wengi hawajui hayo kwamba mwanamume anahitaji mambo matatu, mwanamke anahitaji mambo Mawili. Wanawake wengi hawajui hilo na wanamume wengi hawajui hilo. Ndio maana migogoro ya ndoa imekuwa mikubwa. Vipi unaweza kujua tofauti ya mwanamke na mwanamume katika kupenda, kuheshimu, kujali na kuheshimu? Vipi unaweza kujua? Mwanamke leo anaweza kutoka nyumbani akamwaga mwanamume, mwanamke akamwaga mmewe usiku, na wangu kesho naenda kwenye 40 au kwenye harusi au kwenye jambo, lakini kesho natoka, tatoka asubuhi, tarudi saa 11 jioni. Wewe si utakuwa kazini? Sawa mume wangu, nitajitahidi 12 nimesharudi, nipike chakula, kirudi jioni kila kitu kiwe tayari, watoto nitawaandalia na nini na nini hivyo. Mwanamke asubuhi akitoka saa 1 au saa 2 asubuhi, 2:30 wewe umempigia simu, mke wangu ushatoka? Asema ndo niko njiani. Saa 4:15 umempigia simu, mke wangu ushafika? Nimeshafika, tunafanya jambo fulani. Saa 6 kamili umempigia simu, mke wangu ushakula kweli? Hilo jambo lako linaenda? Hayo mambo yanaenda? Mume wangu niko tayari hapa tena, niko na dada, niko na nani hivyo. Saa 9:30 umempigia simu, mke wangu hamjamaliza? Simu ngapi hizo? Karibu 4 5. Basi mwanamke anasikia fahari sana. Yaani anajua we unampenda, tena hakuna mtu anayekushughulisha zaidi yake, kwa sababu mwanamke huwa anaamini kwa kusikia. Kitendo cha kupigiwa simu mara kwa mara kinamfanya aamini anapendwa sana. Kitendo cha kuhojiwa yuko wapi, anafanya nini, kinamfanya aamini anapendwa sana. Na baya zaidi, unaweza kuwa ndo sababu ya mashoga zake kukuwinda. Yaani watu mashoga zake panza kujiuliza, yaani mwenzetu kila dakika anapigwa simu. Jamaa, yaani ningepata mwanamume wa hivyo mimi.
Mwanaume kama huyu ningelinga.
Si umenielewa?
Naeleweka.
Manake wao wanawake wanapenda kuona wanatafutwa mara kwa mara, wanaulizwa, wanaambiwa hivyo mara kwa mara. Nimeeleweka sawa sawa? Lakini kesi hiyo hiyo ibadilishe kwa mwanamume. Jumapili umepumzika nyumbani, natoka naenda kutembea kwa rafiki yangu Mbogo. Saa 3 ushakunywa chai umetoka. Saa 3:30 uko kwenye kijiwe mnapiga stori na mwenzako Mbogo. Dada na bibi anapiga simu, mume wangu kwa niko na kina Mbogo tunatia stori. Saa 3:30, saa 4 simu nyingine, kwani mume wangu mnafanya nini? Dakika saa 6:30, mume wangu kwani mnafanya nini? Ili neno mnafanya nini ili mwanamume analitafsiri sio mapenzi, analitafsiri humuamini. Saa ina maana uniamini? Yaani kuniuliza nafanya nini niwe wapi sasa? Mchana huu mimi nitakuwa wapi? Sasa tofauti yetu hapo, mwanamume ukimuuliza uliza maswali yuko wapi, yeye anachukulia we humuamini.
Umwamini.
Na kwa nini anachukulia humuamini? Kwa sababu wanamume vitiatiange, yani hawakawiagi kukosea. Sasa anajishtukia mwanamume yuko kaa kunguru, atoki namba tutajua atakumpiga jiwe, si mmenielewa?
Nimekuelewa.
Lakini wanawake tofauti, mwanamke yeye hajishtukii haraka haraka, anajua huyu ananipenda tu, ndo maana akashughulishwa na mimi. Yani hana mwanamume mwingine, mwanamke mwingine anayemshughulisha zaidi yangu, ndo maana kila saa simu kwangu, simu kwangu, simu kwangu, nini zaidi. Hiyo ni tofauti ya mwanamke na mwanamume. Sasa hii kwa kutokujua mwanamke anataka nini na mwanamume anataka nini, wanajikuta wanawake na wanaume, vijana wengi wanaingia kwenye ugomvi, kwenye kuulizana maswali. Ulichati na nani? Mbona unacheka mwenyewe kwenye simu? Kumbe alikuwa anacheka na katuni, yeye anafikiria anacheka na mwanamke mwingine. Haya ndio yanayosumbua wanawake wengi. Mwisho, kwa kumalizia, niwaambie wasikilizaji wetu na wapenzi watazamaji wetu, Dr.
Ndiyo, na watazamaji.
Sulle tarehe 1 na tarehe 2 ana mdahalo unaokwenda kufanyika katika ukumbi wa Flamingo unaopatikana eneo la Mbezi Beach Makonde. Ukiteremka tu pale kuna kumbi upande wa kulia pale.
Ndiyo.
Katika ule ukumbi tunakwenda kufanya mdahalo, mimi na Pastor Ndacha, mimi na timu yangu, Pastor Ndacha na timu yake. Nyuma ya Pastor Ndacha atakuwepo mchungaji Simbaulanga, mkongwe kabisa wa ubiri wa dini ya Kikristo zamani. Tunakwenda kufanya mdahalo wa mada mbili. Mada ya kwanza tunakwenda kujadili, je, Bwana Yesu alikuwa Mungu au mtu? Mada ya pili tunakwenda kujadili, Bwana Yesu alikaa msalabani au hakufia msalabani, hakukaa msalabani?
Kwa maana alisulubiwa au hakusulubiwa. Yaani ni patamu sana, kiingilio ni bure, mtu yeyote anaruhusiwa. Tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 6, 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Hatuna chakula, lakini kiingilio bure. Jiandae mwenyewe uje ushiriki jambo hili, utafaidika. Kwa wale watakaopenda mawasiliano na mimi au kuniuliza au kuchangia gharama za uendeshaji wa jambo hilo, wanaweza kunipigia kwa namba za simu 0710 800 400, 0710 800 400, 0710 800 400. Wakipiga hizo namba watawasiliana na mimi. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.